Bismillahi, Allahu akbar, assalamu alaikum. Habari ya sasa, ni mimi Al Habiby Yahya nikikutolea darasa hizi kutokea katikati mwa jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Ndugu zangu, mada mezani, mada nyeti sana, na kwa namna moja ama nyingine wewe inakuhusu. Sikiza mpaka mwisho, utapata kutibika kwa sauti hii, utapata kupona, utapata kuelimika, lakini pia kuliwazika. Ndugu zangu, kama mnavyoona, kila siku tunajaribu kutoa madarasa mapya na mapya. Utakuwa unapata picha kamili kwamba ukuaji wa kiroho ni process, ni kitu ambacho kinataka muda mrefu, lakini kinataka elimu. Kwa sababu unaweza ukasikiliza darasa ukahisi kwamba umemaliza, lakini utakuja kuona kwamba kila siku zinatoka darasa mpya, na kila darasa ukizisikia unaona haswa ni kitu kipya. Unaona kwamba hili nilikuwa silifahamu. Kwa hiyo endelea kututegea masikio, endelea kutufuatilia, inshallah utazidi kuona mambo mapya kila siku. Kati ya yale ambayo ilibidi uyasikie au zile elimu za kiroho, hatujafika hata theluthi, hata ile nukta ya robo hatujafika. Kwa hiyo bado tunahitaji kuendelea kukua. Na mada ya leo ni muhimu sana. Tunaposema mboni za kiroho, tunakuwa tunamaanisha mambo yafuatayo. Mboni ni macho, tuseme macho ya kiroho. Kila mmoja ana macho. Hatuzungumzie uwezo wa kuona tu ukajua kutofautisha hii ni red, nyekundu, na hii ni color yellow, njano, au hii orange. Hapana, bali tunataka ufahamu uoni au uono wa ndani. Utakapoona nyekundu ujue nyekundu hii nimeiona wapi, inamaanisha nini, kwa nini isiwe black, nyeusi, kwa nini iwe red, kwa nini iwe brown, kwa nini iwe yellow, na kwa nini iko hapa hapa, inamaanisha nini? Ndiyo maana ya mboni. Maanake ujue, ukione kitu, utakapokiona ukione kwa jicho la yakini, na ujue kwamba kwa nini kiko pale, kwa nini nimekiona, kwa nini vile kuwa pale kinamaanisha hivi na kutokuwa pale kinamaanisha hivi. Jambo hili nimeliona limekuwa hivi, kumbe napewa ujumbe huu, na lau lingekuwa hili au lingekuwa vile, ningekuwa napewa ujumbe ule. Ndiyo maana yake tunayoimaanisha ndugu zanguni. Sasa kama tunavyoona kwamba katika kufahamu mboni za kirohani, kwanza kunahitaji kwa kukuza ufahamu wa ndani. Na kujaribu kuanzia sasa kuanza kutenga muda wa kutafakari kila siku, tenga muda wa kutafakari. Lakini kila mmoja wetu aanze kujifunza kusikiliza sauti yake ya ndani na aanze kuishi kutokana na maadili yake ya ndani. Na hii ndio nukta nitakayoanza nayo. Ndugu zangu, kila mmoja ana maadili yake ya ndani. Mungu hajatuumba sawa. Mungu hajatuumba sawa. Kila mmoja anao mtazamo wake, anao muono wake. Japokuwa wote tunaweza tukawa tunaangalia sehemu moja, lakini kila mtu akatoka na mtazamo wake. Kama nilishia kutoa mfano siku moja nikasema, wewe unaweza ukamtizama mtu ukamuona kama muhuni, mwingine akamuona kama ni mjanja, kwamba yule mtoto wa mjini anajiongeza, japokuwa wote mmemtazama mtu yule yule. Kwa hiyo kila mmoja aanze kuishi kwa maadili yake ya ndani. Sasa dunia ya leo tunazima mboni za kirohani kwa globalization, utandawazi. Utandawazi umezima miono ya kirohani. Sasa kuna watu wanaona vitu vyeusi kumbe ni vyeupe kwa sababu ya globalization. Na hii globalization, utandawazi, mambo ya simu, mambo ya ving'amuzi, teknolojia, tumeipokea kwa mikono miwili tukaiingiza moyoni. Inafikia mahala hata jicho la rohani likiona ukweli likikwambia, kwa sababu wewe si mwenye kufuata maadili ya ndani, unajikuta ufuatishi Na siku unakuja kuzinduka tayari umo ndani ya shimo, tayari umo ndani ya matatizo. Pamoja na hizi simu tuzitumie, mitandao tuitumie, utandawazi tuutumie, lakini tuhakikishe pamoja na kutumia hayo yote, ishi kwa maadili ya ndani yako. Ukiishi kwa maadili ya ndani, utapata kufaidika na mboni za kiruhani. Na mfano mdogo ni wewe unapokuwa unajaribu kuishi kwenye nyumba. Kwa mfano, unaishi na wazazi wako kijijini, lakini ufuatishi maadili ya baba yako, ufuatishi maadili ya mama yako, maadili ya wenye ile nyumba ufuatishi. Wewe unarudi kula tu. Kwenye ile nyumba wana maadili yao, wanakuambia katika nyumba yetu tunataka uvae hivi, wewe hutaki kuvaa. Kwenye nyumba yetu tunataka uwe unalala muda fulani. Kwenye nyumba yetu kauli fulani hatutaki uzizungumze. Wewe ukawa usikilizi. Hivi unafikiria kama kuna siri yoyote, au kama kuna jambo lolote la maana, kama kuna mwelekeo wote mzuri, ile familia itakuhusisha? Haiwezi ikakwambia bwana, nakushauri labda nunua kiwanja ujenge, au fanye hivi, au chukue hizi pesa za mtaji. Watakuacha na maisha yako, kwa sababu kukufukuza hawawezi, wewe ni mtoto wao. Lakini kwa sababu uishi kwa maadili yao, watakuwa na kulaani kila siku, watakulaani. Lakini pia hutopata kufaidika na sauti yao, hutopata kufaidika na mtazamo wao na ukubwa wao na maoni yao. Kwa hiyo huu ni mfano mdogo kwa yule ambaye anaishi pasi na kuzingatia maadili ya ndani. Kwa kile unachokifanya katika mtandao wa simu, jiulize, hichi ninachokifanya kinaendana na maadili yangu ya ndani? Kila posti unaoiposti, chunguza, hii posti unaoiposti inaendana na maadili yangu ya ndani? Ama comment unaenda kucomment kwenye page yoyote, kwenye posti yoyote, kwenye platform yoyote, jiulize, hii comment inaendana na maadili yangu ya ndani au utandawazi unanibeba, unanichukua? Na utandawazi ukikuchukua, unakutoa katika maadili yako ya ndani. Na ukitoka mtu wa kiroho, mtu wa kiruhani katika maadili yako ya kindani, sahau kufaidika na muono wa kindani, muono wa kiruhani. Hilo twapasa sote tulijue. Lakini pia yahitaji kuwa na unyenyekevu wa hali ya juu. Kuwa na unyenyekevu wa hali ya juu. Lakini yapaswa kila mmoja kujenga tabia ya kujistahi na kuwaheshimu wengine. Nikisema kujistahi na kuwaheshimu wengine, ukikosa staha ya kujistahi wewe, ukakosa kujistahi na kuwaheshimu wengine, sahau kuhusu kufaidika na mboni za kiruhani. Kwa sababu mboni za kiruhani zinataka wewe uwe na uwezo wa kuliona la mwenzako kama lako. Mboni za kiruhani zinataka wewe uwe na uwezo wa kumuona na kumtizama mtoto wa mwenzako kama mtoto wako. Mboni za kiruhani zinakutaka wewe uwe na uwezo wa kutizama nyumba ya mwenzako kama ya kwako. Sasa dunia ya leo, ajabu ya mambo, mtu wa kimaruhani yeye ameacha kujistahi. Yaani yeye anamchukulia mtoto wake kama si wake. Sifikiri kama atamchukulia mtoto wake kama ni wake. Yeye mwenyewe anachukulia mwili wake ni kama kopo, anafanya atakavyo, akijiharibu, ajifanyii huruma. Yapasa kila mmoja wetu kujihurumia. Na katika mambo ya kujihurumia, huruma ya kwanza, jihurumie nafsi yako, mwili wako dhidi ya moto wa Mungu na hasira zake. Ya ayyuhalladhina amanu. Ya ayyuhalladhina amanu. Hii aya imenipotea, subhanallah. Lakini sema ya ayuhan nas qu anfusakum wa ahlikum nara, kama sikosei, sema ziokoeni nafsi zenu. Mkishaziokoa na nafsi zenu, mziokoe na nafsi za ndugu zenu, watu wenu, watoto wenu dhidi ya moto. Maana yake ianza kuiokoa nafsi yako kwa kuzingatia huu mwendo nao enda nao, Mungu unamlizia? Alafu kisha ukishajitafakari, la au mlizii, change, badilika. Ukishabadilisha mwendo wako, tazama mwendo wa mtoto wako unavyokwenda, mwendo wa mkeo, mwendo wa mumeo, mwendo wa mtoto wako, utajua kwamba ukizingatia hayo kwa kujistai wewe na kuwastai wengine, Mboni za kirohani utapasa kufaidika nazo, ndio utakuwa unazisafisha. Ndugu zanguni, haya yana maana kwa watu ambao wamefikia upeo wa juu kabisa. Kama upeo wako ni bado, hutoelewa kitu, hutoweza kuelewa chochote. Lakini kuna mambo yapaswa tuweze kuyaepuka ili kuweza kuona au ili kuweza kung'aza mboni zetu. Ili kuweza kung'aza, kwa sababu kuna wengine wana mboni za kirohani lakini chafu. Ili kuweza kusafisha mboni za kirohani kuna mambo tunapaswa kuyaepuka. Na katika hayo ni kuweza kuepuka vurugu za maisha zisizo za lazima. Ndugu zangu, maisha na vurugu zake, hususan maisha katika majiji makubwa, maisha ya Dar es Salaam, maisha ya Nairobi, maisha ya Kigali, Kampala, Bujumbura na kwingineko, Cape Town na huko kwingineko. Maisha bwana na vurugu nyingi. Sasa hakikisha hizo vurugu za hayo maisha zisikuasili mboni zako, zisiasili ndani yako. Kuna mtu inafika mahala anapoteza maadili mpaka ile, yani mpaka hata yeye kabadilika moyo wake, roho yake kabadilika, anaweza kubadilisha mpaka sura. Yani mpaka sura anaweza kuichange. Utaona anafanya hivi, maana yake ambadilika ndani wa nje, ndani kwa nje. Kwa hiyo tusikubali hizi vurugu za maisha zitutoe kwenye mwelekeo, lakini tujitahidi kuachana na mazoea yoyote ambayo yanaturudisha nyuma. Pia mboni zinachafuliwa na mazoea. Pana watu wanataka kuishi katika mazoea, hata ukweli unapokuja, hata elimu inapowajia, bado wanakuwa wameshikilia mazoea kwamba sisi tulikuwa hivi, kwani haiwezekani vile nyinyi hamkuwa kwenye makosa? Haiwezekana hawa wa zamani walioachia hizo mila walikosea, mpo kwenye makosa. Kwa wengi hawataki kutoka katika mazoea, kwa hiyo wanajikuta wanabakia nyuma kiroho. Lakini tuone pia namna jinsi ya kuweza kujitambua kwamba je, mboni zangu zimekuwa safi? Je, mboni zangu zinaona ama la? Ni kuwa na hisia kali angalau kuliko hapo kawaida. Unakuwa na hisia kali sana, hali ya kuwa una uwezo wa kuelewa maana ya ndani ya mambo, hata mambo madogo madogo unakuwa unaelewa ya mambo ndani yanamaanisha nini. Hata mtu lao ataongea kwa sauti ya ndogo sana au kwa sauti ya kawaida, na katika ile speech yake ya kuzungumza asionyeshe kucheka, asionyeshe hisia za huzuni, wala asionyeshe hisia za kuhuzunika au za kulia, lakini wewe utamuelewa nini anazungumza. Wengi sisi wanadamu ni watu wa kupenda drama. Unataka mtu akizungumza kuhusiana na kukelekwa na kitu, nataka aongee labda kwa hasira au awe ni mtu wa jealous, wivu nini. Lakini unapokuwa mboni zako zimesafishika, mtu akisema ndugu yangu niazime shilingi 2000, unakuwa unamuelewa sana. Yaani unaelewa huyu hapa amezungumza kadharau, huyu hapa ana shida, huyu mtu huyu ana shida, hajasema lakini huyu ana shida kubwa, inabidi niwe wa kwanza kumtumia hii pesa. Kwa hiyo unakuwa hata mambo madogo madogo unaelewa kwa ukubwa, kwa upana. Hata ile ya mtu unaelewa kwa upana zaidi. Hata mtu ile kusema na kuchukia akaficha, unajua unamuelewa kwa nini ananichukia, kwa sababu gani. Hii ni dalili au adili la kwamba mboni zako zimeweza kufunguka. Na pengine kupata ndoto zilizokuwa za wazi na zenye ujumbe, pia hii yaashiria ndoto za nini, mboni zako zimesafishika. Lakini tukumbuke kuwa safari hii inahitaji kujitolea na kuwa na moyo mweupe. Hii safari ya kusafisha mboni yahitaji kujitolea na kuwa na moyo mweupe. Unapokuja kujitolea, utapasa kujifunza mambo kwa upana zaidi na kuelewa nini maana ya msaada. Mboni zitakuwezesha zikiwa safi za kirohani, zitakuwezesha kwa nini maana ya msaada. Zitakusababisha ujue tafsiri sahihi ya subra. Zitakusababisha ujue tafsiri sahihi ya upendo. Zitakusababisha ujue tafsiri sahihi ya kwamba nini maana ya chuki. Chuki ni nini hivi? Utaelewa kujua tafsiri sahihi nini maana ya ulezi, nini maana ya uzazi. Wengi wanajua uzazi ni kuzaa tu na kulea na kutimiza majukumu, ukampatia mtoto ugali akashiba kitumbe ndui, au kuoa kwamba ni kumridhisha mke kwenye tendo la ndoa labda na kumpa chakula akashiba. Hakuna. Ndoa ziko na tafsiri yake. Hili tupaswe kuzijua kirohani na kiroho.
Yapaswa sote kwa umoya tufungue ndoto zetu. Wa hakadha min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin. Al Habiby Yahya Tanzani, ma'a salam wa jazakumullahu khair.